Wema na Whozu saizi wamegombana tena, wamegombana kweli kweli, wana takribani wiki 2 sasa.
Kweli? Aya. Nani amekwambia wewe?
Mimi tena niambiwe? Halo, je, swali gani hilo? Ni swala la kuambiwa. Ulijua sijui au? Roja, Wema na Whozu sasa hivi tia maji, penzi lao lipo ICU, linapumulia gesi. Na Wema anatamani kweli kweli kwenda kuishi nje ya Tanzania. Yaani nje ya Tanzania akisema au Tanzania hii, lakini sehemu ambayo haina watu. Akae mwenyewe peke yake kwanza apumzike.
Hataki kuonana na Whozu
Hataki kuonana na Whozu kabisa kabisa.
kwa sababu gani?
Kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi, Whozu amekuwa na mambo mengi bwana sasa hivi. Atakuja kutuulia Tanzania sweetheart. Whozu, hebu muache ubinti kwanza. Anakupenda, basi usivimbe kichwa kwa sababu unapendwa. Mapenzi yanakuja, atakinai huyu ndugu yangu, watu wanakufuatilia kwa sababu ya Wema Sepetu, Wema Sepetu mkubwa. Twiga la taifa. Kwa hiyo usijichukulie poa, shughuli zako kibaya ukiwa nacho. Wewe haya, kuna watu wanatolea macho hapo.
Moze na Masha.
Moze na Masha penzi limerudi. Limerudi kwa kasi ya 4G baada ya kupigana mapanga. Kubutuana.
Kila mapanga.
Alikula kichapo. Alijitahidi Masha kuchepuka. Kumpima imani. Unajua Moze alimtikisa Masha sana. Alikuwa anamsumbua sana mdogo wangu. Umeona, unajua kibaya ukiwa nacho ndani. Sasa akatokea mwamba fulani hivi akamapproach Masha. Bwana yule akaona zile message. Akasema wewe si mtania, alimpambata, alimbutua tena kisawasawa, sio uongo. Yaani tuliamshwa sisi usiku wa manane tunaenda kumuuguza Masha. Masha alimsamehe, tunaomba nenda polisi karipoti. Acheni tu. Nitafanya nini? Acheni tu. Kumbe anamuonea huruma. Hivyo. Kwa hiyo mapenzi sio kuingiliwa. Sasa hivi wale pale na Moze anataka kwenda kumchumbia Masha.
Umefika hatua hiyo?
Kweli kweli akirudi safari, Moze yupo safari, anataka kwenda kumchumbia Masha.
Kwa hiyo sasa hivi wanaishi pamoja.
Nyumba kwani walikuwa wanaishi wapi? Kwani hujui? Ni nyumba moja miaka yote, pika pakua. Alivyotoka tu kwa Mama Kuki, kilago chake cha kwanza kwa Masha Love. Ataenda wapi?
Kwa hiyo anaishi kwa Masha Love ama anaishi kwa Moze?
Pika pakua. Moze anaishi kwa Masha. Nyosha Kiswahili sasa hivi wanashare kodi.
Kweli? Kumbe ile ya kwamba ya Moze
Moze anatoa na Masha anatoa, anakaa kwenye apartment.
na matumizi vipi sasa? Mbona hatoi?
Matumizi ya nini?
Hatoi ada ya mtoto.
Sasa hiyo inaweza ikawa kweli ama si kweli kwa sababu ni wenyewe wawili. Lugha za hasira baada ya Moze kufanya interview na nini, labda ilikuwa lugha ya hasira kwa sababu kama wewe mtu atoe huduma, si umpeleke ustawi, kuna sehemu husika kumpeleka akatoa huduma. Yule ni mwepesi sana, ukimbana sehemu moja tu Moze anatoa huduma mwenyewe. Kwa hiyo labda ilikuwa lugha ya hasira, labda kweli atoe, kwa sababu kuna wababa ambao wahudumia watoto zao. Na Moze nilimwambia, Moze sio unamchukua mtoto unaenda kucheza naye ngololo tu, ngololo tu. Baba bora ni yule anayempa huduma bora mwanae.
Kama sasa.
Kwa masava unamchukua mtoto tena nawe kama engineer. Maisha bora sio kucheza. Wote tumecheza hapa, mimi nimenengua mpaka center bot, naona sasa nataka kuhama upande wa kushoto kuja kulia. Kaona aka age go, umri unafika sasa. Leo hapa. Pili niwashukuru mabosi zangu, ndugu zangu, familia yangu mpya kabisa ambao naenda kufanya nao kazi kwa muda ambao tumekubaliana sisi kama wanafamilia ambao ni Planet Shopping and G Wholesale. Hii ni mall bwana. Kwanza mnajua mimi sipendagi kufanyaga vitu vya kitotototo, sipendagi kufanyaga vitu ambavyo ni olela olela, na nikienda sehemu kufanya kazi na mtu basi waga nimeshachunguza na nimejua vitu vingi. So niwashukuru kwa kuniamini na kuona kile ambacho nakifanya kwa watu, kuwafikishia ujumbe watu husika. Jamani, hii ni mall. Zingatia neno mall, na ukiambiwa mall basi zingatia, maana kuna mall na vibanda vya wakala. Hii ni mall. Kwanza mazingira yapo vizuri kabisa na ni sehemu ambayo mteja akija aoni kama kapoteza mzigo wake kuagiza kuja hapa Planet Shopping. So sasa hivi nitakuwa kama influencer wao kwa muda ambao kama nilivyowaambia ambao tumekubaliana. Hawa bwana sasa hivi tutakuwa tunajihusisha na mizigo kutoka China, biashara tofauti tofauti kutoka China.
So utakaponiona ama utakapowaona mabosi zangu wapo China, ama mimi utakaponiona kama nipo China, basi ruksa kuagiza kitu chochote kile, chochote kile ambacho wewe unakitaka. Na ofisi zetu, raha kuagiza vitu kutoka China uwe na address, yani namaanisha ofisi. So natangaza jamani, yeye agiza agiza agiza, ofisi huna, mizigo haieleweki iko wapi, mara kwa shangazi, mara godown kwa mjomba, mara chumbani kwa bibi. Lazima unapoenda China hakikisha kwamba una ofisi nzuri na una more. Umeelewa? Zingatia more. Kwa hiyo ukituona China, ukiwaona mabosi zangu wapo China, basi usisite. Namba za simu nitawatajia, na chochote kile kinachohusiana na Planet Shopping na G Wholesale, basi mimi nitakuwepo kama msimamizi kwa muda huu. Kwa hiyo agiza chochote kwa bei rahisi kabisa. Bei rahisi kabisa, kuanzia pochi kama mnavyoona, ukiagiza heleni, cheni na vyote. Hii ni kwa wale wafanyabiashara, chochote kile, mpaka miti unaona humu ndani, ni mali yako wewe, unaweza kuja kununua. Vyote unavyoviona humu ndani vinauzwa kwa jumla. Wewe agiza tu kama unataka kufanya biashara. Mwanafunzi upo chuo sasa hivi unatamani kuwa mfanyabiashara. Mama upo nyumbani umekaa, umekuwa mzigo wa familia, mumeo anakukimbia kwa sababu akili yako si nzuri, basi jiongeze, jiongeze kama wanawake wenzio, jiongeze kama vijana wenzio. Njoo hapa, sisi tutakupa madini, tutakushibisha mpaka biashara za kufanya. Sisi sio wachoyo. Tutakwambia basi fanya hivi, kama mtaji wako ni mdogo basi mtashare na wenzako. Kama wanachuo huko mpo mavyuoni, basi njoo hapa. Begi zako 10 tu, begi zako 10 tu kwa 200,000, hujapoteza kitu chochote. Begi moja 10,000, mkiwa hata watu watatu, biashara mnaanza jamani, na ni good quality kabisa, ile grade 1 kabisa, good quality, hutojutia kuchukua mizigo kwetu. Karibu sana Planet Shopping and G Wholesale. Tunapatikana hapa Sinza, kijiweni kabisa, barabarani, jengo kubwa kabisa. Ukifika wewe usipate shida kuuliza bodaboda. Angalia tu juu mawinguni utaona jina kubwa, Planet Shopping. Bas, ingia hapa ndani, tutakushibisha madini, uchukue mzigo wako ukaanze biashara. Raha ya umbea, umbea lazima uwe na kitu ambacho kinakuingizia pesa. Bando zimepanda. So mbea umekaa kitandani saizi unasoma comment, hapana. Wenzako wameamka asubuhi wanaenda kutafuta riziki, basi na wewe unatoka unaenda dukani kwako, unatoka unaposti biashara yako asubuhi, mchana unaendelea na umbea wako. Karibuni sana, nitakuwepo hapa. Chochote niulize, chochote nifuate, namba zangu za simu zinajulikana, na location, na hii ndio ofisi yangu mpya. Karibuni sana. Bosi wangu, na huyu ni mkewe, kama hajamtambulisha huyu mkewe mtarajiwa. Hivyo.
Juma, samani na swali moja kwa nyinyi influencer na watu ambao pia wanapromote biashara za watu kwenye mitandao. Imekuwepo na kasumba moja ya wafanyabiashara wanawapa nyinyi influencer product zao mwatangazie, wanawaaminisha kwamba bana, waaminisheni kwamba wateja wetu kwamba hizi ni OG. At the end of the day unaenda kuipromote ile product yako kwenye mitandao, alafu wale owner wa zile OG, yani kwa maana kwamba unaweza kwamba bana, hii ni Louis V original, mara si hii ni Gucci original, lakini ukienda kuiposti wale wenye product original wanaenda wanakubani wewe.
Oh, yeah. Okay.
Hii imetutokea hata sisi, tuliposti product ya mtu wakatubani kutokana na tumewadanganya watu kwamba hii ni original.
Okay.
Wewe kama influencer ambaye pia unatangaza hizi nani product za watu, una maintain vipi? Na ushauri wako kwa wafanyabiashara ni ukoje?
Mimi kila siku waga nasemaga ukweli. Alafu katika kusema ukweli waga nawaambiaga kwa sababu yashatutokeaga. Na katika vitu ambavyo tumekaa na mabosi zangu tumezingatia hilo sana. Unajua, sasa hivi kumekuwa na changamoto ya akaunti nyingi sana za wafanyabiashara kupotea. Na hii na wao walishatangazaga kama Instagram washatangazaga. Kuna vitu wameweka. Twende mbele turudi nyuma. Si raia wa kawaida, si wasanii Tanzania. Hakuna mtu ambaye anabeba au anavaa nywele original. Hakuna. Nitafutie hapa. Hakuna. Ila tunazingatia grade. Kuna grade na grade, kuna grade 1, kuna quality nzuri ambayo inakaa inadumu. Umenielewa vizuri? Lakini ukiniambia OG huko mtu anakuuzia kuanzia milioni 10, 15, 20, 25. Mtanzania gani na njaa hii tuliokuwa nayo anaenda kuvaa labda nywele ya milioni 30, 40 OG? Nani? Sijaona. Wanakuwaga tu wanaongeza masifuri. Umenielewa? Ila quality, ukiniambia quality grade 1 sawa.
Tanzania tunaweza kuakizi hiyo milioni 5, milioni 6, milioni 2, milioni 3, hivyo ipo hivyo. Kwa hiyo yani wale walishaweka mipaka yao, umenielewa, kwa sababu walishasemaga kwamba Afrika hawanaga branch ya kuuza hivyo vitu OG vya kwao wao, hakuna. Umenielewa? Tofauti na South Africa na hisi. South Africa ipo. South Africa kwenda mbele huko, lakini kwa Afrika hii sio Tanzania, Afrika nzima hakuna. Kwa hiyo ni kilio cha watu wengi. Sisi tumeweza kulimanage hilo na tunalizingatia kweli kweli. Sisi ni good quality, tunazingatia quality. Sijui nikwambia quality unaelewa? Quality nzuri ambayo hata mtu akiangalia sio rahisi asema yes, wow, yule kabeba kitu, yule kavaa kitu, yule ana kitu. Umenielewa vizuri eh? Hivyo. Kwa hiyo usidanganywe, hakuna msanii anayevaa vitu original bwana.
Sasa kwa hiyo ile wafanyabiashara wengi wanasema tunauza OG original, hii sio fake, sio nini.
Na ndio maana akaunti zao zinapotea, na ndio maana wanakuwa wanagombana na wateja wao kwa sababu wanawadanganya. Uongo ni adui mkubwa sana katika biashara. Ukiwa muongo, hata wateja wanakukimbia. Kuwa muwazi, waelezee yaliyo mazuri, yale ambayo wewe umewaletea, basi watamiminika hapo. Umenielewa vizuri? Usiwadanganye wateja, wateja wasio wakudanganya, kwa sababu wanaambizana wale. Leo mwauzia kitu kimeburongonyoka, si anaenda kumwambia mwenzake, pale usiende shoga yangu. We, he, waongo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yani uongo ni sumu kubwa sana katika biashara.
Sawa, dada ataongea au tuendelee?
Ya, ataongea madam, ni madam.
Basi aongee kwanza, baadaye tutarudi tena kwako.
Sawa, hamna neno. Karibu.
Nina swali kwanza kabla ya dada.
Okay.
Tumeona baadhi ya wasanii ama watu ambao wanapoaga ubalozi kama hivi, anaweza akaja ubalozi miezi 6, mwaka, lakini tukimaliza tu press tunakuta shughuli imeisha, hatuioni miezi 6 wala nini.
Imeisha hapo.
Kwa upande wa Juma ipoje?
Kwangu mimi nazingatia sana makubaliano ya pande zote mbili. Umenielewa vizuri? Mimi hapa mtaniona nimefika. Hii ni familia. Kwanza hata kusema balozi, kusema influencer, si kusema nini, nakosea. Mimi ni familia kwa sababu sijawajua jana wala juzi. Na katika moja ya vitu ambavyo mimi nazingatia, kwanza naanza kukutangazia mimi. Naanza kukutangazia mimi na kupeleleza si chini ya miezi 6, alafu baadaye unapokuja na jambo lako nakaa nalifikiria na watu wangu, alafu then nasema yes, hapa nimefika sehemu husika. Basi hamtochoka, si miezi 6, hii ni familia. Hapa nipo kwangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.